Idara ya Uhasibu na Fedha ina programu 18 ambazo zinaanzia ngazi ya stashahada mpaka shahada katika nyanja mbalimbali za kifedha, uchumi, uhasibu, bima na benki. Lakini katika programu hizi 18 ziko programu mbili zinazoendeshwa kwa mfumo wa ujifunzaji, yani apprenticeship. Nazo ni Bachelor in Banking with Apprenticeship na Bachelor of Insurance and Risk Management with Apprenticeship. Programu hizi zinatoa fursa kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo. Kati ya miaka 3 ya programu hizi, mwaka mmoja mwanafunzi anatakiwa kuwa na mwajiri kwa mafunzo ya vitendo na miaka 2 anakuwepo chuoni. Hivyo kumaliza chuo wakiwa wameiva kweli kweli kukidhi mahitaji ya soko na mahitaji ya mwajiri. Pia idara ina jarada la uchapishaji African Journal of Economics and Finance linalotumika na wanafunzi na wahadhiri kufanya machapisho mbalimbali ya kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, idara imeona umuhimu wa kuongeza ujuzi katika maeneo ya usimamizi wa fedha, credit management. Hii ni kutokana na ongezeko la mahitaji katika taifa na soko, hivyo kuandaa mtaala huu ambao utauzindua leo.
Katika changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukikutana nao ni kumanage mikopo, na hii yote inatokana na kwamba wafanyakazi wote wa mabenki wanasoma fani mbalimbali, lakini wanakuja kujifunzia mikopo wakiwa pale kazini. Sasa katika ile process nzima ya kujifunza kunatokea makosa. Naibu gavana anajua tunavyokuwa inafika wakati mgumu wa ku write off mikopo. Na labda tu najua wote tunafahamu mikopo ili iweze kupatikana lazima kuwe na savings. Tunakusanya pesa deposit kutoka kwa wadau, wateja, alafu tunazikopesha. Sasa zile zisipokuwa na usimamizi mzuri ndipo tunaenda kukua na madeni chefuchefu. Kwa hiyo kwa kuja na kozi hii ni imani yetu kwamba tunaenda kupata mwarobaini wa kupata wataalamu ambao wataiva tu sio kutoka chuoni. Tunajua katika utaratibu mzima wa chuo chenu huwa mnapeleka wanafunzi wa mwaka wa pili katika field. Mimi niwahakikishie CRDB tuko tayari kuwapokea.
Vile vile sisi kama chuo tunaona kwamba tunayo nafasi kama chuo ndani ya Wizara ya Fedha kuhudumia zaidi ya wanaokuja chuoni. Kwa sasa hivi sisi kimkakati kabisa tumeanzisha kozi mbili fupi kwa maana ya wiki 6 ya agency banking, hii tukilenga kutoa mafunzo kwa wale wataalamu, kwa wale wamiliki na waendeshaji wa zile benki, wakala wa benki nchi nzima. Vile vile tumetengeneza kozi nyingine fupi ya wiki 6 ya mobile money management. Hii ni wale wamiliki na waendeshaji wa viosk vya mobile money. Na zote hizi tumeziona sisi ni maeneo ambayo ni ya muhimu sana kwa sababu kuna hela nyingi sana ziko pale. Kwa hawa watu sio tu watafundishwa vile vitu vya kiufundi vya agency banking na mobile money management, lakini vile vile watafundishwa vitu vya kisheria, kwa mfano utakatishaji fedha, hela fake kwa maana counterfeit na money laundering. Lakini vile vile hizi ni biashara, kwa hiyo tutawafundisha usimamizi wa biashara ili waweze kufanikiwa na baadaye waweze kutoa mchango mkubwa zaidi katika sekta ya fedha.
Kuzitaka benki na taasisi za fedha kuendesha biashara kwa uadilifu na weledi, ikiwemo kuwaondoa watendaji wasiokuwa na uadilifu na weledi wa kutosha. Aidha, kudhibiti kuongezeka kwa mikopo chechefu na kuimarisha mfumo wa taarifa za wakopaji na matumizi yake kunategemewa sana sana, pamoja na mtaala huu kuleta matokeo chanya na kupelekea usimamizi mzuri wa mikopo, na hivyo ni tegemeo letu kabisa kwamba hii itakuwa ni kichocheo kikubwa kwa riba zetu zinazotozwa na mabenki kupungua, lakini pia sambamba na hilo basi kupungua Kwa mikopo chechefu.
One, two, three. Makofi.